Hakuna kazi rahisi na ndoto haijawahi kupitiwa na shortcut. Yaani ili utimize ndoto hakuna njia ya shortcut. Kwanza unatakiwa ukubaliane na yote, kubali kwamba ukubaliane na kukosolewa, kubali kutukanwa, kubali kila kitu, kwa sababu sasa hivi tupo katika nchi ambayo kuna watu wengi wakishashiba na ashapata hela yake ya bando shilingi 500 tu, anaingia Instagram anakutukana, hata ajui umepambana kiasi gani kutengeneza jina lako, ajui kitu gani ambacho umepitia mpaka kufika hapo ulipo. Nyingi mimi nimepitia vitu vingi sana. Mimi nimepitia vitu vingi. Kwanza mimi wazazi wangu walikuwa hawataki niwe mtangazaji. Yaani hicho kitu cha kwanza kabisa. Yaani mimi naenda chuo ile, naenda kusomea masuala ya habari, journalism. Mtu kwenye familia yetu nani ambaye ameshawahi kuwa journalist? Hicho cha kwanza. Yaani mimi battle ilianzia nyumbani. Wengine wanataka nikasomee si sheria, wengine si nikasomee nini, si nikasomee nini, wengine wanataka niwe mwanajeshi. Kwa mwisho wa siku nikamwambia no, mimi siwezi kufanya vile ambavyo nyie mnataka. Mimi nafanya ambacho mimi nataka.
Hello, what's up everybody? Jina langu ni Toa King Mohamed. Karibu sana na hii ni In the Box Get to Know. Bana, ukizaliwa kiume itakie kufeli ni moja ya slogan ambayo tunaishi nayo mtaani kwetu, na hapa niko na mmoja wa watu ambaye wameniinspire katika kipaji changu cha utangazaji na mpaka hapa nimefika, na ni Vampire B20. Bana, brother, heshima yako.
Inakuwaje?
Kama kawaida.
Shega?
Shega, karibu Arusha.
Ndio anasemaje? Mimi nyumbani hapa. Yaani mimi Arusha napendaga kusema ni nyumbani kwetu, yaani nyumbani kwetu kupili. Yaani ukiondoa Morogoro da, Arusha ni nyumbani pia, kwa sababu huwa nakuja sana na hapa nina washikaji wengi sana ambao nipo nao, kama ambavyo unaona mimi kila sehemu hapa nikipita watu wananifahamu, tunapiga na story. Kwa hiyo ni nyumbani hapa. Yeah.
Kitu gani ambacho nakipendelea ukiwa Arusha?
Arusha kwanza ni ukarimu wa watu wa hapa. Watu wa hapa ni wakarimu sana. Wakarimu sana, washikaji wanapenda kupiga story, unajua eh? Yaani ni watu ambao sio kama mikoa mingine ukienda, yani unakuwa kama mgeni vile, lakini Arusha hata kama mtu ukikutana naye siku ya kwanza anakuchangamkia, mnapiga story fresh. Lakini pia cha pili, zamani wakati naanza hizi harakati nilikuwa napenda sana rafudhi ambao washikaji wanaongea. Yaani Arusha wako unique sana. Ndio maana kuna majina mengi sana, Geneva of Africa, si A-Town. Yaani ni moja kati ya sehemu ambao swags ni nyingi sana. Hapa ni nyumbani kwa swaga. Kwa hiyo watu ambao waga tunapenda hivyo vitu, tukija huku tunajisikia tuko comfortable sana, tunajisikia tuko fresh pia. Yeah.
Unajisikiaje kukutana na mtu ambaye wewe ni mmoja wa mtu ambaye umeminspire mpaka amefika hapa alipofika?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Hicho ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Unajua ukiona unafanya kitu alafu watu wanaona, watu wanakuwa inspired na wewe, maanake una deliver kile kitu ambacho wewe unakifanya. Ningekuwa sija deliver kile ambacho nafanya kwa jamii, basi nyie msingekuwa inspired na mimi. Kuna watu wengi sana, watangazaji wako wengi sana Tanzania. Kwa nini ukaamua kunichagua mimi? Maana yake kuna kitu ambacho special umekiona kwangu wengine hawana. Kila mtu ana kitu ambacho yeye anapenda kwa mtu. Mwingine anapenda labda the way ambavyo muonekano wako ulivyo. Mwingine unasikia bro vile ambavyo unatangaza zile swag mimi ndo napenda. Mwingine sauti yako tu ambavyo unatoa vocal ile mimi naipenda. Kwa hiyo kila mtu ana kitu chake. Mwingine anapenda maswali ambavyo unauliza, si umeelewa kwenye interview. Kwa hiyo kila mtu ana kitu chake ambacho yeye anakiona. Kwa hiyo mimi kwangu ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana, kwa sababu naona kabisa kwamba na deliver kile ambacho nakifanya kwa watu, sio kwako tu. Nakutana na watu wengi sana, wengine bado wako chuo, wengine bado wako shule za msingi huko. Nikutana naye, hey, vampire, hey, kaka napenda. Unajua zile, wengine wako kwenye industry, wengine wamepitia kwenye mikono yangu. Sasa hivi ni watangazaji wakubwa sana hapa Tanzania, wanaheshimika. Wamepitia kwangu kwenye mikono yangu, nimewaelekeza. Nao walikuja kama hivi ambavyo walikuja, bwana mimi wewe ni role model wangu. Kwa mtu akishakwambia wewe ni role model wake, inamaanisha muendeleze pale ambako yeye amechukua vitu kutoka kwako, basi muongeze vitu, muongezee vitu ili awe imara zaidi, awe bora, ili baadaye ukikaa useme King Mohamed yule ni mtu ambaye mimi nilimuinspire, uzao wangu.
Uzao wangu.
Uzao sio lazima umzae, lakini kuna vitu unafanya mtu amepita kwenye daraja lako ambalo wewe umepita, kwa hiyo ile inakuwa kitu kizuri. Yeah.
Tueleze kwa ufupi changamoto zako ulipopitia wakati unaanza tasnia yako ya utangazaji mpaka hapa alipofika.
I say bana, changamoto ni nyingi sana I say.
Unajua nikitaka kusema changamoto nahisi kuna vijana nitawakatisha kama tamaa hivi.
Ndio inspiration yenyewe hiyo.
Yeah, changamoto ni nyingi. Mimi nimepitia vitu vingi sana. Mimi nimepitia vitu vingi. Kwanza mimi wazazi wangu walikuwa hawataki niwe mtangazaji. Yaani hicho kitu cha kwanza kabisa. Yaani mimi naenda chuo ile, naenda kusomea masuala ya habari, journalism. Mtu kwenye familia yetu nani ambaye ameshawahi kuwa journalist? Hicho cha kwanza. Yaani mimi battle ilianzia nyumbani. Wengine wanataka nikasomee si sheria, wengine si nikasomee nini, si nikasomee nini, wengine wanataka niwe mwanajeshi. Kwa mwisho wa siku nikamwambia no, mimi siwezi kufanya vile ambavyo nyie mnataka. Mimi nafanya ambacho mimi nataka. Kwa hiyo ilikuwa changamoto pia sometimes kwenye masuala ya ulipaji wa ada na nini. Kwa hiyo wakawa wanaletea miayusho mingi kwa sababu ni kitu ambacho nafanya ambacho wao hawataki. Lakini pia mimi sasa hivi na miaka takriban 10 na hivi kwenye hii industry. Sio, unaelewa? Yes, nimepita sehemu nyingi nyingi sana za kufanya kazi. Lakini mimi nishaifanya kazi miaka 4 silipwi mshahara. Silipwi mshahara, silipwi posho, naenda kwa nauli yangu na mtu bosi akija anakusifia, hey, unatangaza vizuri. Yaani unaona kabisa kwamba unampelekea matangazo kwenye kipindi chake, matangazo yanakuwa mengi, watu simu zinakuwa nyingi, lakini hawakulipi. Na unajua kama ambavyo sisi tunakuwa vioo vya jamii, mtu akikuona hivi labda let's say umependeza, mtu anajua da, au labda amekuona sehemu fulani unafanya, mtu yule hela anayo hata kama hauna.
Ana hela. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sometimes unaweza ukamfuata mshikaji hivi mtaani ukamwambia mwanangu wewe, niongee hela nauli bwana niingie mzigoni. Utasikia sasa unafanya kazi wewe. Kwa hiyo hizo changamoto tumepitia miaka 4 mimi nimekaa silipwi mshahara kwenye ofisi. Siwezi kutaja hiyo ofisi. Lakini mimi nilikuwa naona kama daraja la kuvuka kwenda kwenye mafanikio ambayo mimi nataka. Na sasa hivi alhamdulillah Mwenyezi Mungu amenipa shani yake, amenifanyia wepesi, naingiza kile ambacho sasa naanza kuona matunda miaka kadhaa, sasa hivi miaka 5 6 kwenye hizo ofisi 7 8 hapo katikati, nimeanza kuona matunda kile ambacho nilikuwa nakifanya huko nyuma. Lakini zamani mimi nishakatishwa tamaa kabisa. Mzazi wangu akaniambia, mimi si nilikwambia, mimi nilikwambia tunapoteza hela zetu sisi. Mimi nilikwambia, inakuwaje sasa umeenda kusomea vitu vya kipuzi? Sasa hivi ungekuwa mwanajeshi, ungekuwa ushaanza kulipwa mshahara. Sasa hivi si ungekuwa labda mwanasheria, ungeenda kusomea hata vikesi tu vidogo vidogo vya kijinga kijinga huko ungepata chochote kitu. Umeona huu mwaka ngapi? Kwa unakuta zile zinakurudisha nyuma. Lakini pia mimi hata chuo nilishakwambia hujui kutangaza, na mwalimu ananifundisha mbona hujui kutangaza? Nikamwambia alhamdulillah, inshallah wewe unajua kutangaza. Sawa, ni mwalimu wa broadcasting. Yaani hii kutangaza yeye ndo anakuambia hujui. Nikamwambia basi sawa, mimi sijui. Mwisho wa siku bro, yule mwalimu nilikuja kukutana naye kwenye corridor ya ofisi ambayo mimi nimeajiriwa. Mimi natoka kwenye kipindi, yeye anakuja kama volunteer. Na yeye akaniungia mimi, akawa ananiungiaga mimi hela ya kula. Yaani akija, oh vampire, nige basi hata 2000 nikale. Sio alisha kuniambia hivyo, hujui kutangaza, hautakuja kuajiriwa popote. Yaani utamaliza hapo, utarudi nyumbani kwenu, utaenda kulima. Nikamwambia sawa. Lakini tunapishana kwenye corridor. Mimi natoka kwenye kipindi changu kinaisha saa 6 cha radio, saa 8 cha radio, yeye anaingia kwenye kipindi cha saa 8 mpaka saa 10 cha reggae. Sio, unaelewa? Tunapishana, yeye anaunga. Anaunga hela kwangu, yani anakuja anaunga. Kwa ziko changamoto nyingi sana unaweza ukawa unapitia kufanya kazi bure, mtu unaenda unamfanyia kazi afu mwisho siku anakuambia nitakucheki basi hata hela vocha. Afu akucheki tena. Kwa hivyo vitu vipo vinatokeaga. Ni changamoto ambazo sisi tumepitia na nafikiri watu wengi wanapitia changamoto hizo. Yeah.
Kitu gani ambacho kishawahi kutokea kwenye maisha yako katika tasnia ya utangazaji mpaka leo huwezi kukisahau?
Vingi. Cha kwanza hicho cha kukaa miaka 4 bila kulipwa mshahara. Hicho cha kwanza. Cha pili, kwa mara ya kwanza I say, hey, hiyo ilikuwa noma hiyo. Hiyo nilikuwa Mlimani Radio na Mlimani TV hiyo. Hiyo walikuja gashikane wale waoga polisi wale. Wale oga tuku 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 oga polisi. Walikuja Bongo. Walikuja Bongo walikataga interview za media nyingi sana. Alafu Shanghai bro wakaja kufanya interview Mlimani TV na Mlimani Radio kwenye kipindi ambacho mimi hapa ndo nilikuwa naongoza. Kwa ile kwangu ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Watu ambao wanaishi Uingereza ni raia wa Nigeria, ngoma yao imekuwa hit song, wamekuja Bongo, wameacha media kibao kubwa kufanya nazo interview. Walikuwa wanaambia ratiba yao imewabana. Sisi tulikuwa wa mwisho kuomba, Lakini sisi tukapewa kipaumbele tukafanya nao. Na mpaka leo yani mimi nikipost kitu wao wanakuja wana comment, wana DM, tunapiga story fresh. Kwa hicho pia ni kitu ambacho siwezi kukisahau. Ni kitu kilikuwa cha heshima sana kipindi kile. Alafu kwa kipindi kile Mlimani ilikuwa imedrop kidogo. Yaani haikuwa katika makali yake yale ambayo yalikuwepo zamani. Sio, umeelewa? Kwa hiyo isingekuwa rahisi yani unaacha top 5 ya radio zote zimepigwa chini. Alafu anakuja kufanya na radio ambayo yani imepoteza ubora wake, iko chini kwa wakati huu, hata kwenye 20 haikuwepo, 20 bora ya radio Tanzania ilikuwa imedrop sana. Tulikuwa ndo tunapambana kuirudisha kwenye ile heshima yake ya zamani. Kwa hiyo kilikuwa kitu kikubwa sana kwangu.
Bana, na maswali mengi. Kwa kumalizia, una kitu gani cha kutushauri sisi vijana ambao tunachipukia kwenye tasnia ya habari?
Hakuna kazi rahisi na ndoto haijawahi kupitiwa na shortcut. Yaani ili utimize ndoto hakuna njia ya shortcut. Kwanza unatakiwa ukubaliane na yote, kubali kwamba ukubaliane na kukosolewa, kubali kutukanwa, kubali kila kitu, kwa sababu sasa hivi tuko na tupo katika nchi ambayo kuna watu wengi wakishashiba na ashapata hela yake ya bando shilingi 500 tu, anaingia Instagram anakutukana, hata ajui umepambana kiasi gani kutengeneza jina lako, ajui kitu gani ambacho umepitia mpaka kufika hapo ulipo, kwa sababu yeye tu amejisikia tu kukutukana, na labda let's say ameomba labda bando kwa mjomba wake au kwa shemeji yake, si umeelewa, amekula ashashiba, sasa hana cha kufanya. Na huyo huyo mtu unaweza kukuta hata kwenye maisha tu yale, maisha tu ya kawaida, yale maisha tu ya kawaida, umempita pakubwa sana. Mtu unakuta analala chini, lakini ana 500 anakutukana, oh, hujui kuvaa, si umeelewa, maisha yako mabovu, mbona tembea kwa miguu, wenzako wote ana gari. Hey, mzee, wewe unajua mimi nilipotokea, unajua kipaumbele changu kikubwa ni nini? Kila mtu ana kitu chake ambacho yeye kwake ni mafanikio. Wengine mafanikio, mtu akiwa na gari kwake anaamini amefanikiwa. Kuna mwingine kudeliver tu kile kitu ambacho anafanya kwake ni mafanikio, si umeelewa? Mtu mwingine mafanikio yake ni kuwa na gari, nyumba, sijui kuwa na asset zile, kwake ni mafanikio, sio, unanielewa? Yeah. Kwa tusipende hichi nawaambia pia watu wa Tanzania, tusiwe tunawatukana watu, hatujui kwamba wanapitia mambo mangapi huko nyuma, wamefanya vitu vingapi au kuna nini. Wengine kucontrol au kunyamaza tu ile kwamba mtu kamtukana tusi, kunyamaza, anaona da, hii haiwezekani. Wengine wanapata stress, mtu unaweza kusababisha akajinyonga, kwa sababu unaweza kumpa nani neno baya. Mwingine kuvumilia yale matusi hawezi, umeona, anakunywa sumu au anajiua, tayari unapoteza uhai wa mtu ambaye hata kumjua umjui, mmefahamiana tu huko kwenye social networks. Kwa sio kitu kizuri. Kwa si hii nawasihi kwa watangazaji ambao wanachipukia. Hii keki ni kubwa sana. Kikubwa tu uwe una create vitu, uwe unique. Yaani ukiwa unique bro, chochote unachofanya kwako na nini. Yaani watangazaji hata tuwe milioni 50 Tanzania, lakini kila mtu ana kitu chake ambacho mwingine hana. Na hii keki kubwa, media ziko nyingi sana. Kila media sasa hivi wanaangalia mtu ambaye yuko unique, mtu ambaye ana fan base kubwa, ndio anakuchukua unaenda kufanya nao kazi. Kwa hiyo tupambane, tupambane, tupambane. Mimi naamini tukimwomba Mungu, tuswali sana, tumuombe Mungu, Mungu anatimiza ndoto ya kila mtu ambaye ni mpambanaji. Yeah, mimi yangu hayo.
Shukrani sana.
Shukrani pia.
Asante sana. Bana, jina langu ni King Mohammedy. Mpaka next time, I'm out. Ciao.